Gangana Info Channel. Subscribe now.
Ukipuuza haya we utakuja kujuta, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera. Safari yangu itapofika kwenda hera, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera. Safari yangu itapofika kwenda hera, tabaki mnaniombea. Hey. Kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea. Kamanda, kamanda, imeshawadia kurudi kwa baba, yanipasa naga dunia. Viungo vimelegea, fahamu nishapoteza, nimezingirwa na kiza, milango yangu ya fahamu. Kamanda naupoteza wai nalamba mchanga, umeshawadia wasaa, pumzi nakata tamaa, na Israeli roho yangu ndo anaitwa. Maandiko ya baba sasa yashatimia, na uko hera sijui wapi ndafikia. Jamaa naomba mnisamehe makosa yangu niliyotenda, ili nipate makazi mema huko napokwenda. Kiroho nipo nanyi, kimwili sipo tena, fuateni yale mema niliyofanya na kusema. Nawaga tena sirudi, nasindikizwa na marasha ubani naudi kwenye kaburi mtani hifadhi, na mbinguni ndo yangu milele makazi. Maombi yenu ndo ili moto wa jehanamu sije uona, buriani naga wanangu TBC nipo nagangana nangu TBC wanangu TBT
Bwana Daz Baba, Daz Mwalimu, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana bro.
Masela Tanzania.
Ilikubidi uwe na kama shilingi ngapi uweze kutoa mkwaju kama huu kwa producer?
Ilikuwa ni 50,000 mpaka laki. Yeah.
50 mpaka laki.
Yeah, kwa sababu mwanzo kabisa ilikuwa hadi 5,000, 7,500, 15,000, 20,000.
Kweli?
Kwa hiyo
Ulishakwenda kwa producer ukatoa kama 10,000 hivi ukatengeneza mkwaju?
miaka ya zamani tulikuwa tunarekodi studio shilingi 15,000 studio.
Na ngoma ilikuwa inatoka kali na producer alikuwa anaridhika.
Ndio, kwa sababu 15,000 yenyewe kuipata ilikuwa mbinde, kwa sababu tunajua ni kipindi kirefu. Kwa ukizungumzia miaka 93, 94. Kwa hiyo pesa kama hiyo 15,000 ilikuwa ni kubwa kama mshahara wa mtu, ni sawa tuna hivi. Kutokana na uchumi pia, si unajua unavyokuwa na pesa na thamani yake na kipindi.
Na sawa sawa.
Yeah.
Daz Baba kutoka Daz Nundaz ni kundi ambalo Tanzanianos.
Kama sasa hivi Tanzaniano. Yes.
Sasa hivi kutoka Tanzaniano.
Yeah, kutoka Daz Nundaz mpaka Tanzaniano, yes.
Tukirudi kidogo kule kwenye Daz Nundaz. Sawa, nataka turudi kidogo kwenye Daz Nundaz.
Yeah.
Ni kundi ambalo kuna watu kama watano hivi bila shaka.
Yeah, tulikuwa watano.
Lakini umaarufu ulikuwa ni kwa Daz Baba na kwa Feruzi tu. Kwa sana. Ilikuwa ni kwa nini hivyo? Kwa sana, yani ilikuwa kwa hivyo.
Hapana, ni kwa ajili ya labda kusema tu leading vocals na nini, lakini mimi naona wote tulikuwa sawa kwa sababu tulikuwa tunafanya kitu kama teamwork. Lakini katika teamwork kwa maana kwamba labda kutokana na uimbaji na feelings na wale wenzetu walikuwa na rap, sisi tulikuwa tunaimba, labda ndio hiyo tofauti kati hapo. Lakini ubora ni ule ule kwamba ni Daz Nundaz kama Daz Nundaz wote. Mimi tunajua ni level moja, wote ni viongozi, au sio bwana? Kwa hiyo
Hem, tukumbushe kidogo alikuwa Daz Baba, Feruzi, Critical na nani nani.
nilikuwepo mimi Daz Baba, Daz Mwalimu, au sio bwana? Alikuwepo Lalumba namba tatu ambaye nipo naye Tanzaniano mpaka sasa hivi, Critic and Star Noel, au sio bwana? Alafu mwanangu Sajo aka Chupa aka Mentali, Feruz Kize, au sio bwana? Kama kawaida.
Yule Sajo kwenye Nipe Tano nakwambia aka Chupa.
Yeah, yule ni Critic ya, lakini tulimrepresent Sajo, au sio bwana?
Yeah.
Yeah.
Nite Sajo aka Chupa.
Yeah, ndio ujue kwamba alikuwa love sana, si unajua.
Ni kweli kwamba muziki wa zamani ulikuwa ni bora zaidi kuliko muziki wa sasa?
Mziki mimi naona ni mziki, mziki bado ni bora kutokana na mtu anacho create. Yeah, kutokana na mtu anacho create, lakini mziki kwa sasa hivi naona umekuwa bora zaidi kwa ni biashara, hata watu wanapata ajira, wanajiajiri, wanapata kuweza kuishi kama wafanyakazi wengine wanafanya kazi kama kwenye maofisi mengine. Kwa hiyo mziki mimi naona uko bora zaidi kwa upande wangu mimi na style yangu nayoifanya, naona Nazidi ku maintain labda kitu fulani.
Moja kati ya changamoto wasanii wengi sana wa zamani tukizungumza nao wanasema ilikuwa ni mbinde sana kwa wazazi kukubali kazi ambayo wanaifanya. Kwa nini wazazi walikuwa wanakataa, na tofauti na sasa hivi wazazi ambao wanatoa support kwa wasanii wengi sana? Maana ukiongea na underground hapa anakuambia, "Ah, baba ananisupport tu fresh nini nini."
Yeah, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa kwamba sio manufaa, yani muziki ulikuwa bado haulipi. Kusema mtu hawezi kupata kwa muziki wetu sisi, kwa sababu watu walikuwa kwenye upande wa Kongo, wamebezi muziki ya nani za Kongo, sisi tunasema bolingo, nyimbo za mapenzi mapenzi za Kongo wanazoimba. Kwa hiyo watu walibase kule. Sisi tulikuwa tunakuja na muziki wa bongo flava, hip hop, katika style za hip hop, usema reggae, katika category zote, lakini ni bongo flava. Kwa hiyo ule muziki ulikuja mpaka ku take over, ilikuwa ni kipindi fulani. Kwa hiyo muda mtu akiona unafanya kile kitu anaona instead mzazi anaona, "Ah, huyu atakuwa anapoteza muda tu, huku hamna hata hela, si bora mwanangu asome afanye kitu kingine hivi au ajishughulishe na kitu fulani kama na kipaji kingine nini, boxing labda kitu kingine." Lakini baadaye sisi tulikomaa tukaona wazazi wetu, kwa mfano especially mimi nawashukuru wazazi wangu, mzee wangu alikuwa ana support harakati zangu ninavyofanya, ananiambia keep up, nyingine nitasikia lini, nyingine nitasikia lini, ile nakupa moyo, kwa sababu kikubwa ufanye vizuri katika academic pia uendelee fresh. Yeah.
Daz Baba, wanasema mziki wa zamani haukuwalipa kabisa, haukuwa na faida kiasi hicho. Ni kweli kwamba hakuna chochote mlichopata nyinyi kutoka game yenu ya zamani?
Hamna kitu cha bure duniani, mimi ninavyofikiri kwamba watu tulikuwa tunahangaika hivyo, kwanza kulipwa malipo madogo mpaka kufika sasa hivi watu wanalipwa labda hata milioni au mtu anachukua 500,000 laki ngapi, lakini mwanzo ilikuwa labda mtu analipwa 50,000 kwa show, au sio? Kwa hiyo mpaka kupanda rate mpaka watu kuwa wanapenda muziki mpaka pale. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa, kwa sababu mimi naona ni revolution nzuri, sio kusema kwamba ulikuwa haulipi. Tulifanya mapinduzi yalimetulipa, ndio matunda yetu, ndio kama sasa hivi muziki imekuwa ajira kwa watu wengine. Yes.
Ngoma zako za zamani, mtu akitaka kuzipata nyimbo zako za zamani, ukiacha mbali kwenye radio hizi ambazo si nyingi sana, hatuwezi kupata albamu nzima, labda utapata tu nyimbo kadhaa.
Yeah. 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 Yeah.
Atazipataje ngoma zako za zamani mtu akitaka?
Akihitaji ngoma zangu mimi nafikiri kwenye channel yangu ya YouTube ni Daz Baba. Yeah, anapata ngoma zangu, nafikiri video nyingi, na nafikiri sasa hivi ninazidi kujenga fresh. Kwa hiyo nafikiri watu watakuwa wataona vitu vingine vipya nini, kitu kama hicho ya.
Kwa hiyo zote zipo kule.
Ya, zote zitakuwepo huko, lakini bado sasa hivi kuna mizigo michache tu. Upo karibuni Tanzania, mzigo mpya na ya hali sohali wa big up zipo kule, lakini na nyingine za zamani ya bado napakuwa natengeneza hiyo channel vizuri.
Tutamzungumzia pia huo mzigo wako mpya huo. Kwa hiyo sasa hivi
Yeah, bado ilikuwa iko hacked tuna watu.
Je, kwa sasa hivi Daz Baba ni yupo Tanzaniano ama upo solo tu?
Ni Tanzaniano kama kundi. Nafanya pia project zangu kama solo ndani ya kundi, kwa sababu sisi kila mtu ana uwezo, kwa sababu niko na Rumba, niko na Ali Mbongo, au sio?
Ali Mbongo Mwamba yupo?
Yupo Zanzibar, kuna baadhi ya kazi kule anazifanya, kwa hiyo tupo mbali mbali na wengine kama Kaboku Tanzaniano, yeye yuko Sweden, yeye anawakilisha pia kule style za reggae, kwa yeye ni reggae sana na dancehall. Kwa hiyo anafanya kwa kule Norway, wapi Ujerumani, hata na Morgan Heritage kashafanya nao kazi. Kwa hiyo Tanzaniano inakuwa kama yeah, kwa hiyo bado tunakuwa tunaitangaza nchi yetu mbali, kwa sababu sisi tunatumia Tanzaniano, yani Tanzania.
Wale jamaa walioimba na Hallelujah na Diamond wale.
Kwa hiyo nafikiri ni proud
Na sababu ulikuwa unaweza kurap, unaweza kuimba na reggae pia bila shaka.
yeah, vyote tunafanya.
Umewezaje hivyo mzee?
Ni jinsi ilivyo tu, siwezi kujua nimewezaje.
Au karama tu tunasema, kipaji tu.
Yeah, ni kipaji sana kusema hivyo pia, na kubuni tena ulipoishia unaendelea kubuni kingine. Ndio.
Wapi uko vizuri sana kujisheki? Kwenye reggae ama kwenye nini?
Mimi uimbaji special sana na rap mara chache, lakini uimbaji ndio sana kwa jumla.
Uimbaji ndo sana. Ulishawahi kujifunza kitu kutoka kwa mtoto mdogo? Kitu chochote tu kile?
Yeah, nishajifunza. Yeah.
Unamcheki hivi ama mwenendo wake na ukachukua kitu ukaweka moyoni?
Yeah. Umeshafika na fikiri sasa nahitaji wife wa kuishi nami, walembo wako wengi hata sijui yupi hasa anayefaa ye kuishi nami. Muda utafika kila mmoja naye atahitaji wife wa kuishi naye, na kila mmoja ndiye anayejua yupi hasa anayefaa ye kuishi naye. Rest in peace Ngwair.
Long time namzimia huyu shori, niliamini yeye ndiye atanifaa. Sikuwahi kupiga naye story, ila siku moja maskani nimekaa na shangaa kupokea yake barua, anadai mimi ndo namchengua, hata jibu la kumpa mzee sikujua. Nikamwambia basi mama, moyo wangu chukua, nashukuru kumpata.
Bwana, tupo na mnyama mtu mzima hapa, Daz Baba, Daz Mwalimu, mzigo ambao umemtambulisha vile vile as a solo, inaitwa Wife hiyo, akiwa na Ngwair. Ilikuwaje hapa kutoka kwa Mika Mwamba as a kundi kundi lile na solo kwenda kwa Majani, ilikuwaje?
Majani ndo alisimamia kila kitu, hata kundi la Daz Nundaz alisimamia Majani. Kwa hiyo ndio maana ikawa hivyo, kwa sababu hata tunarekodi kwa Mika Mwamba, tulianza kurekodi Maji ya Shingo ikiwa studio ikiwa hapa Mnazi Mmoja kipindi hicho kabla hajahamia Kinondoni, tukafanya baadaye Barua tukaenda kufanyia Kinondoni na Kamanda tukafanyia Kinondoni, afu ndo tukafanya Barua pia. Kwa hiyo P-Funk yeye alisimamia project baadaye.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia aliruhusu kwamba hii ngoma Barua na Kamanda zote ziende huko.
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni contract, makubaliano kwamba tunataka tufanye kazi serious, tutengeneze album na nini. Kwa hiyo inabidi tukae.
Yeye hakuwa na uwezo huo wa kutengeneza Kamanda.
Alikuwa na uwezo, ndio maana alisimamia na kufanya mastering na kila kitu.
Aha.
Na hata yeye na Mika mahusiano ni vile one love, ni kufanya kazi pamoja, sio kwamba huyu ana uwezo huyu ana uwezo. Ndio maana kama hivyo hata Daz Baba asingesikika, watu asingesikia Wife, asingesikia Namba 8 au Nipe Tano bila P-Funk, au sio?
Majani.
Yes.
Hapo umemshirikisha Let Ngwair hapo. Ni nini hasa kimoja tunachokumbuka kwa mnyama?
Maisha yetu tulikuwa tunaishi ni maisha ya upendo sana, kuto mtu kuto kumboa mwenzie, si unajua, yani mara nyingi ile one love, mwanangu upendo sana, tufanye hichi mwanangu kitatusaidia hichi.
Mlishawahi kukaa ghetto moja hivi?
Yes. Tumekaa Makumbusho, Sinza pamoja.
Maisha ya ghetto yale yalikuwaje ile kigeto ghetto wakati ndo ujana ujana ule?
Only lyrics sana. Yeah.
Ilikuwa ni mistari peke yake ndani ya ghetto kulikuwa kunafanyika nini?
Ghetto ni siri ya ghetto. Lakini ghetto ni mistari.
Kweli?
Sio,
Labda muda fulani hivi lunch lile bwana tutoe kitu nini dongo nini linapigwa ile.
Kitu kinatoka, kwa mfano hapo kinafuatwa cha dagaa, pasta nini, unga, wana tunatoa kitu kwa sababu maisha ya kibachela kama kawaida.
Wewe unaweza kupika kama ulikuwa unategea wenzako.
Natoa cha ugali kama kawaida. Kitu kigumu naita kitu cha kibenda, kitu kigumu.
Goya hivi akuwaidi sana bwana, leo tupike chips vitu kama hivyo nini.
Maisha yetu tulikuwa tunaishi one love, na mara nyingi kula kupika sio sana kwa sababu unajua maisha ya kufanya kazi.
Au watoto ndio walikuwa wanakuja kupika, nasikia kina Kajala nini wanakuja napika kwa masela nini. Hiyo ilikuwepo hiyo eh?
No.
Ah, that's okay kweli.
No.
Hamna hata mtoto mmoja ambaye alikuwa anakuja kupika ghetto.
Kwa sababu kwa mimi nazijua sheria afu naiogopa serikali, kwa hiyo mimi habari hizo nilikuwa naziweka mbali kidogo ili kutii jamhuri yangu, si unajua?
Lakini masela wengine walikuwa madenti wanakuja ghetto.
Sijui, lakini wapo ambao ndio maana nasikia
Oh, walikuwa wanapigwa exile nasikia.
mimi unajua nikwambie kitu. Yaani hamna kitu mimi huwa nachoshangaa kama kuharakia kitu ambacho sijakijua. Yaani kwa mfano kuharakia labda tuseme
Daz bana, acha mambo yako. Wife na kiki, Daz Baba star, vitu kama hivyo. Watoto kila saa nini, ghetto mpo free kabisa.
sasa age
Hakuwa kubwa.
hatukuwa ghetto, nilikuwa nipo school, mara nyingi nipo boarding wapi.
Kwa hiyo zaidi ya kupika tu ugali nini nini, hamna kitu kingine kilikuwa kinafanyika.
Yaani mengine one love nini,
Alafu watu walikuwa wanachoma sana nyasi.
cha msingi ilikuwa juu. Ila tulikuwa tunajali mazingira, sio kuchoma nyasi kuto nini, mboga za majani ni kwa afya, lakini sio.
Bwana. Ungetamani Daz Nundaz zirudi upya?
Natamani Tanzaniano iendelee na members wengine wa Daz Nundaz kama tulivyo, kama mimi na Rumba. Ya, natamani Tanzaniano iendelee kwa sababu tayari tuko na watu sehemu mbalimbali na kila mtu ana kipaji, hamna kuwekeana mipaka ya kusema nimsubiri huyu nimsubiri huyu.
Yeah. Unajua kuna
Mkiwa tayari wote mkikutana mnafanya kitu, huyu yupo kule anafanya kitu. Kwa hiyo sanaa tunataka ikue kuliko kurundikana tu huku watu watufanye nani harakati hapa.
Unajua Daz Baba, tutaka tuzungumzie sanaa kwa ujumla. Sasa hivi yapo makundi yanaanza yanavunjika, hakuwa sana muda mrefu kama makundi yenu kwa kipindi hiko, dhona yenu pia kasambaratika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunataka tutoe elimu kwa watu ambao wanaanzisha makundi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Watu walisikitika sana baada ya Daz Nundaz kupanganyika yani.
Yeah.
Unajua of course wewe ulikuwa na uwezo, Critical ulikuwa na uwezo, Sajo, Feruzi na wengine wote, kila mtu alikuwa na uwezo.
Yeah man.
Lakini ile ya Daz
Larumba.
Yes.
Mbona heshima mnaoipata mpaka sasa hivi, Kamanda, Barua, yani still bado Daz Nundaz ipo.
Jamani, maji ya shingo ya yes.
Maji ya shingo, umeelewa eh? Vitu kama hivyo. Lakini nasikia kabla haijasambaratika wewe walikutimua wenzako kwa sababu eti na hata wimbo akakutungia sijui kijana mteja, vitu kama hivyo, uliingia kwenye dawa za kulevya. Ni hilo swala ndo lisababisha utimuliwe Daz Nundaz, ukaanzisha Tanzaniano.
Yani mimi sikutimulia kwa sababu ile sio kwamba sio kama ndoa au sijui nini kwamba unaishi na mtu kama nini. Hamna issue kama hizo. Yani kwamba wao walijitimua.
Lakini nani alimtenga wenzake kati?
Yani walini state mind, unaelewa, mtu alini state mind yangu kwamba kuongea vitu vya kizushi, kuhukumu bila kuelewa kitu. Kwa sababu umeenda kunipakazia tu ili wewe uonekane bora kuliko mwingine. Kwa sababu kama teamwork, kama kuna mtu anapotea, nafikiri watu huwa wanakaa chini wanarekebishana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu aliongea hivyo nafikiri alikuwa na sababu zake zinamsaidia yeye na Mungu wake, kwa sababu nafikiri na Mungu wake peke yake, kwa sababu maisha ya upendo hayapo hivyo.
Lakini ni kweli ule wimbo wa kijana mteja ulitungiwa wewe kutoka kwa Daz Nundaz?
Mimi sijui aliyetunga anaweza kana akaongea kama aliniambia mimi au alijiambia mwenyewe au alifikishia message kwa jamii. Mimi siwezi kufahamu. Mimi nafahamu kwamba Nipe Tano niliimba ili kujenga amani, upendo, kutuliza mapigano watu, kwa sababu hata maisha yenyewe magumu.
Wewe.
Nilikuwa naweka message kama hizo Rastaman, kuonyesha maisha ya imani, kuonyesha imani sio mpaka uingie huko au huko.
Uliwahi kuchukiana na mwenzako lead vocal mwenzako Feruz?
Hapana. Hapana, mimi sijawahi kuchukiana na mtu zaidi ya kusikia tu hizo stories zilivyotokea. Basi na mimi sikutaka kujibishana na mtu zaidi ya kuanzisha kitu kama Tanzaniano, ili nikaona bora niwakilishe ile flag yangu.
Sasa mziki ulikuwa mkubwa zaidi Daz Baba, mziki ulikuwa mkubwa zaidi pale wewe unapiga nipe tano, yule anapiga bosi, huyu anapiga didi, huyu anapiga didi. Hapo ndo vita ikaonekana hawa jamaa kweli kama mahasimu, vitu kama hivyo. Ni ngoma gani ya Feruz unaipenda sana?
Zote zake nazipenda.
Moja kali hivi ambayo ulisema hii bwana, hii ilikuwa kali zaidi bro, alifanya vitu vizuri zaidi.
Nafikiri mimi zote za kwake kali, nikichagua moja nitakuwa mnafiki. Nyimbo za Feruzi ni kama nyimbo zangu ninavyozipenda, napenda nyimbo zake.
Aha.
Yeah.
Kwa nini wasanii wa zamani kipindi fulani walihusishwa moja kwa moja ama kutuhumiwa kuhusiana na dawa za kulevya?
Ni kutokana na mazingira ya watu kuweka dhana. Kwa mfano kama mimi waliweka dhana toka miaka 2000. Lakini ukiangalia hadi sasa hivi nipo, umeona vijana wadogo tu wanakuja wanapotea kwenye mambo haya, wasikia nini.
Ni kweli.
Lakini mimi still nipo na kwa naangalia naona nilimba usihukumu, wanahukumu, hawa vipi hawa?
Kuna kitu kimoja cha
Mbona wanakuwa watu wajistukie?
Kuna kitu ambacho tunajifunza kutoka kwako.
Lakini najua yeah,
Taarifa za wewe kuhusishwa ni zamani sana. Wengine hata wakasema Daz Baba sasa hivi amepotea, amechoka sana, sijui dawa, sijui nini. Lakini Daz yupo, na ni kwamba labda ulienda rehabu ama ni nini?
hamna rehab kwa sababu unaenda mtu ambaye umesha kuwa addicted na kitu fulani, ndio anapelekwa rehab. Kama mtu ni mlevi kupindukia, anashindwa hata hapana, mimi hizo zangu napiga kadhaa bia, nilikuwa nakunywa kweli pombe.
Wewe haukuwa mlevi kupindukia, ulikuwa unagusa tu kidogo. Hizi dawa za dawa hakutumia kabisa.
Dawa mimi za nini? Mtu mweusi kama mimi rasta siwezi kutumia dawa hizo. Hizo dawa ni za watu ambao kwanza ni mob psychology, ni ujinga, ni utumwa.
Marasta pale hawaruhusiwi.
Kwa sisi rasta ni utumwa.
Ni
Ukiingia katika magrupu kama ya kuwa addicted na kitu fulani kikakutawala. Kwa sababu hata pombe haitaki kutawala kila siku eti umelewa, au hata kuvuta sigara sio kila saa, au yani kila kitu, hata mapenzi sio kila nani. Too much, too much, too much, willy willy lead to big family.
Angalau mara moja mbili hivi.
Too much high
Harmful wanasema, too much is harmful.
to big family, sema criminality nini.
Sasa Daz Baba, kuna kipindi ilionekana kama mwili wako ulizohofu sana. Ni nini acha mawazo ama rasta zilikuzidi?
Hapana, sio rasta zisingiziwe tu.
Pengine watu ndio maana wakasema hivyo.
Watu wengi wana hapana, kwa sababu ukinyoa hata kipara bado zitaota tena nywele, utanyoa tena.
Wanasema rasta zinakula sana ndio maana Daz.
Kwa hiyo basi watu wote wangekuwa wanakonda kwa ajili ya nywele zao, lakini mimi sijakonda kwa sababu sijawahi kunenepa. Always mimi nipo vile vile tu. Kwa mtu akiangalia video ya wife ile, akiangalia saizi unakuta ni Daz yule yule, Daz mwalimu, Daz baba yule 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 Tanzaniano Mkaya, au sio?
Kwa nini watoto wako wamerudi Bongo? Juzi tuliona kwa Gangana Info Channel ukasema wamerudi, mmoja anasoma Kariakoo, si Uhuru eh?
Anasoma hapo maktaba na mmoja anasoma hapo Mabibo Jeshini.
Na hivyo jeshini. Kwa nini walirudi Bongo? Maana kuna kipindi tulisikia wako zao mbele
Ni ili mradi kukaa karibu na babao.
na baba eh? Mama ndio yuko zake mbele.
Hapana.
Ni kweli ulizaa na mzungu?
Hizo ni habari zangu private, sipendi kuexpose.
Watoto wako ni wa kizungu bila shaka.
Sipendi kuexpose. Wapo bright na light au ndio naweza kukutajia, lakini naomba kidogo kwa sababu siruhusi kuongelea wao kwa haki zao.
Kwa kizao.
Yeah.
Aha. Lakini baba mwenyewe unaruhusiwa.
Let's talk about music. I have a family, mimi ni baba wa watoto, basi watu waelewe hivyo. Sharp.
Bana Daz Baba Daz Mwalimu ana mzigo wake mpya au vipi bwana, unaitwa Karibu Tanzania na tayari video imeshatoka, bila shaka utaiona vile vile, na amerudi kwa ajili ya kuwanyanyua wanafunzi wa fans wake ambao labda walikata tamaa na kuona kama alipotea, vitu kama hivyo.
Yep.
Iliwahi kukuumiza kuona kwamba nao mashabiki wananitaka kila nikipita mtaani watu wanauliza Daz vipi, Daz vipi? Hakukuumiza?
Kwa mimi unajua kwa maharakati, kwa sababu mara nyingi nakuwa nafanya labda mashow mikoani, sehemu tofauti, hata kutoka nje sehemu zingine kwenda kuangalia ile riziki kwenye kazi yangu ya music. Kwa hiyo inakuwa ni mtu ufikiri tu kwamba ni lazima mtu uonekane au trend kila siku utoe nyimbo mpya ndo kwamba wewe unafanya muziki. Ukikaa kidogo, kwa sababu wana utamaduni wao kila mwezi utoe nyimbo. Hasa ile inakuwa kama una message inakuwa bado haijafika kwa vizuri kwa mwingine, bado unaleta tena message nyingine, kwa hiyo unamchanganya mshabiki. Kwa hiyo mimi naona nachanganya mashabiki wangu, ndio maana nafanya kitu muda kwa muda. Mfano mwaka jana nilitoa nyimbo Hali Sio Hali, ndio maana hata mwaka huu nimekuja tena na nyimbo nyingine.
Na vitu vingine kama hivyo.
Na yeah.
Daz Baba, rasta zako ina maana una imani ya kirasta kabisa, zile misingi hiyo ya sijui ya nyama nini nini.
Mimi ninavyojua Rasta ni imani ya mtu, na kusema Rasta kama Rasta kwa sababu
Na wewe una imani ya kirasta ama umeweka tu as fashion?
mimi nafikiri mimi niko positive ways, kwa hiyo ni Rasta kama Rasta.
Rastas kama rasta.
Yeah.
Zinakugharimu sana kabla kuzitunza vitu kama hivyo, maana ni nywele nyingi
Kugharimu na gharimu, lakini mimi naona haigharimu kwa sababu kitu ninachokipenda sina.
ama kishikaji au uzioshi Daz Baba?
Wewe isingekuwa hivi.
Wanasema rasta zina gharama kubwa la vitu kama hivyo.
Wewe ukiangalia
Mara mwisho kuosha rasta zako ilikuwa lini? Tuseme ukweli Daz Mwalimu.
mara mwisho kuosha ilikuwa majuzi.
Majuzi.
Sio jana wala leo.
Majuzi kati.
Majuzi kati hapo kitu kimepigwa pigwa, lakini unajua kuosha sana nywele pia unaharibu nywele.
Zina faida sana katika maisha yako unafikiri?
Zina faida kwangu mimi kwa sababu kitu ninachokipenda kwangu kina faida, kwa sababu kama ningependa ujinga basi mtu anayependa ujinga, ujinga kwake una faida, ila mimi sipendi ujinga.
Wale ambao wanafuga kwa ajili ya kupata wazungu nawaambiaje?
Si ndio hiyo mimi nimeongea hivyo kwamba kwanza you don't have to be dread to be rasta. Hata ukifikiri kwamba rasta sio lazima uwe na hii, hii ni evidence tu in fact kama rasta it's like that. Lakini roho yako na matendo yako kwenda positivity ways, yani zile njia serikali inavyotaka na Mungu anavyotaka au na binadamu wenzio anavyotaka, ndio vile rasta anavyotaka na mimi lazima ninavyotaka.
Bana, show yetu inaitwa Tano Daz Baba. Sawa, show yetu inaitwa Nipe Tano. Daz Baba vile vile alitoa mzigo huo Nipe Tano, na niliwahi kupiga naye story kwamba bwana mimi naanzisha kipindi bwana kinaitwa Nipe Tano, inakuwaje?
Yeah man.
Akanipa bless. Hem, tusikilize ngoma.
One blood. Nipe hug Joske michano, kumbe hawazushi wote wamo. Tupo round table, tupo most table, tupo kameligado, tupo rhymes double double. PA. Rest in peace Pablo. Suicide na dance. Vina vya kutisha vinawada tisha. Ala zinaleta mgongano. Site njoni mnipe tano. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
Yeah, inaitwa Nipe Tano kutoka kwa Daz Baba, Daz Mwalimu, Daz Nunda.
Yeah, yeah, yeah.
Senzizo ilikuwa ni balaa kweli kweli. Moja kati ya track ambayo imefanya vizuri katika albamu yake ile ya Elimu Dunia.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Elimu dunia.
Bwana, katika albamu ambayo ilikuwa kali sana, ile nayo ilikuwa ni albamu nzuri na ilikuwa ni kali sana. Kumbuka anko wangu alininunulia ile albamu. Na mimi nakumbuka napenda wimbo Usiwahukumu.
Yama.
Ilikuwemo mule ndani mule. Yaani bro umefanya kazi kali sana. Ilikuwa ni muda gani kukamilisha albamu ile? Ulichukua muda gani?
Ni muda tu ambao nilikuwa nafika studio, nafikiri kama tulirekodi ndani ya miezi kama miwili tu ilikuwa tuweza kumaliza, yeah. Mpaka tukakamilisha.
Na wimbo wa Nipe Tano uliwahi kupata tuzo ya BBC, ni kweli?
Ya, walitangaza kama nyimbo bora. Ya, lakini sikupewa kitu kama award au nini.
Ukupewa award lakini ilikuwa kama wimbo bora hivi.
Yeah.
Na hongera sana bro kwa kazi ambazo ulikuwa unazifanya vitu kama hivyo.
Yeah man. Yeah, bless.
Wimbo wako wa Karibu Tanzania unafikiri ni wimbo ambao unaendana kwa teknolojia ya sasa, ni ushabiki wa sasa, mziki wa sasa?
Ya, kwa mimi nafikiri kwangu mimi ujue, kwa sababu kila mtu ana mawazo tofauti na kile anachokifanya, au sio? Kwa mimi na mitazamo yangu kwamba naangalia pia katika kama kundi Tanzania sisi tulivyokuwa identity yetu tumeweka hivyo kwamba kufanya vitu kidogo sometime uzalendo utumike au vipi, kwamba hata nimeimba vitu vingi sana katika nyimbo nikifikiria toka naanza music miaka 94 mpaka sasa, lakini nikiangalia hapo sijaweza kuimbia nchi yangu kitu chochote. Kwa hiyo nikaona bora hata nitangaze nchi yangu kwa vile vitu ambavyo ninavyo kama maliasili na hazina ya taifa, kitu kama hicho, kama kusema tuna mbuga zetu nzuri, tuna mlima Kilimanjaro ambao ni wa pili hata kwa ukubwa kwa duniani, kama ni maajabu duniani, au sio? Kwa hiyo tuna maajabu duniani, lakini kwa nini tusiyatangaze kwamba Kilimanjaro mimi inanibamba, au sio? Serengeti inanibamba, Ngorongoro inanibamba, inanibamba vipi? Yani nzuri, nimeipenda, au sio? Yeah, it's like that.
Yani hivyo yani.
Kwa hiyo kuna wanyama wa kuvutia, kuna vitu vya kuvutia, afu taifa najenga mwenyewe Mtanzania, au sio bwana? Kwa hiyo karibuni wageni wote, mataifa yote, bila kujali rangi au nini.
Video umetengeneza wapi bro?
Yeah, nimetengeneza na Chidbox ambao anajiita Chidbox na yeye na Jack, ni watu ambao wao wana kampuni yao na Active Music kwa pamoja. Ni Active Production kwa ujumla ndio wameweza kufanya kila kitu.
Na umejaribu kwenda sehemu zote hizi ulizozitaja?
Ya, nimeenda baadhi ya sehemu chache ndio nimeweza kwenda, nyingine sikuweza kufanikiwa kufika, lakini
Kwa nini ukwenda sehemu nyingine?
tatizo ilikuwa ni budget nzuri.
Kilimanjaro bila shaka ukwenda.
Kilimanjaro ni rahisi tumefika, lakini ni tofauti na kusema kwamba uzungumze kwenda kama Selous wapi, budget ndogo. Mimi mwenyewe ndo nimefanya kwa uzalendo wangu na kuweza kuwa na yangu ya kazi.
Kwani hauna management sasa hivi Daz Baba?
Ya, kwa sasa hivi nafikiri nasimamiwa kazi kama na namshukuru hata naibu waziri wa habari na michezo amejaribu kusema kwamba anaweza akasimamia, ya sema anaweza akasimamia hii project.
Shonza ni mkubwa. Ulikutana naye kabisa ukapiga naye story?
Ya, tulikutana ndo akaweza kunidirect hata kuweza kuiachia hiyo kazi baada ya kumuelekeza. Akasema bana, kama una kitu kama hichi ni vizuri zaidi kwa sababu umefanya kitu cha uzalendo. Kwa let's see.
Peace Family umeiweka hapa vitu kama hivyo.
Yeah man, yeah, peace family.
Wanao ni Watabata hawa
Yeah, Tabata. Huyu mwingine ni tunamuongelea Coin moja Sarafu ambaye pia na project naye, nafikiri huyo ni Coin moja Sarafu.
eh? Huyu mbongo huyu. Huyu jamaa Coin moja.
Yeah, anaitwa Coin moja Sarafu, alikuwa Viraka. Yeah.
Na huyu mwingine
Huyo Dolo ni family friends, Rasta family.
Zambia mna mashabiki Zambia, maana hapo naambia hii Zambia vitu kama hivyo nini.
Yeah, Zambia sana sana sana, mwaka jana nafikiri tulikuwa pande zile. Yeah, angalau natembea sehemu tofauti.
Kwa hiyo unaenda mara kwa mara. Ulisha kupiga show huko?
Nimeshawahi kufanya Zambia, tumefanya Lusaka mara moja na tukafanyaga hapa karibu na mpakani pia. Hapa wanaita Nakonde kwa mbele tena kwenye klabu zao karibia na Ndola sijui. Yeah, pia tumefanya.
Naona Dijaro Arungu alilike hapa picha yako. Wewe una like picha za watu ama wewe unaona la watu wakipiga likes hapo kwako?
Yes, yes. Mi napenda kulike sana picha za wenzangu kwa sababu pia mi na like picha nyingi sana za music na za kuonyesha vitu vya Tanzania hivyo, yeah, mambo mazuri tu.
Picha gani ambazo unazilike sana? Twende ukweli bro. Vya Tanzania vizuri vizuri. Mambo mazuri. Hata watu wazuri pia unawalike.
Watu wazuri sawa, ni watu wote si wazuri tu. Hakuna mtu mbaya duniani.
Daz Baba, wewe ni mkulima, umepiga picha hapo kuna mapapai kwa nyuma hivi.
Hapo mboi sema papai au machungwa hayo.
Machungwa mbona kama ilionekana ya machungwa, nice plant.
Hilo chungwa sema kubwa limeshiba maji, au sio?
Ni shamba lako?
Ni nyumbani, mchungwa wa nyumbani tu.
Wapi Tabata?
Tabata Segerea hapo kwa Faza Home hapo, kwa Mzee Nyika hapo ya.
Kwa nyuma hivi. Kwa Mzee Nyika. Na Daz Baba, wewe mpaka sasa hivi unaishi nyumbani kwa Mzee Nyika wewe.
Yeah. Sasa unajua kwa sababu ukisema nikaishi wapi wakati mimi mazingira yapo ya kukaa na mimi mwenyewe mimi sio naishi pale.
Pale na Bongo mara nyingi nakuwa mara chache. Kwa hiyo mara nyingi ni bora yeye mwenyewe mzee azimind nikae karibu na yeye. Kwa hiyo ndio maana nipo home, lakini sipo kwa ajili eti nadeka sijui nini, na Mungu amlaze pema babangu.
Aha. Nikajua basi unadeka nini zile wewe.
Yeah, rest in peace, even my mama. Yeah, rest in peace. So
Kwa hiyo sasa hivi ndio kichwa home pale. Inabidi sasa mambo waangalie.
hapana, vichwa tupo wote familia, kuna kakangu, kuna dadangu, kuna sister yangu Jose, sijui naweza kumwongelea Deo mdogo wangu wa mwisho, brother Edgar na Deodata.
Mabraza nini vitu kama hivyo.
Ila it's
Unatafsiri vipi mwanaume kula chipsi Daz Baba afu umezieka na ukapiga picha kabisa hapa?
Hiyo bwana, hiyo mimi na tafakari yangu hapo kwamba ni maisha yale ya nightmare. Unajua kwamba katika kazi nini kusubiria mpaka sijui kive nini, inabidi chochote kiende kisombe nungu saa 10 mena, wanasema alichomba Mungu chakula. Kwa hiyo yani kwa muda mwingine unakula tu.
Hapo umenipiga kamba hapo. Umesema hapo haya fulani hapo umedanganya danganya.
Alichoomba Mungu chakula.
Alichoomba Mungu.
Chakula. Kwa hiyo huwezi kufa na njaa eti kwa sababu chakula laini eti wewe gonga tu kiaina hata ustili tu tumbo usepe.
Okay. Sababu chakula laini. Baada ya Karibu Tanzania, nini ambacho kinafuata mtu mzima Daz Baba?
Wategemee kwamba kuna project ambazo bado zinakuja pia zingine, pia namalizia album yangu ambayo nitaitambulisha soon. Tuwe pamoja, tuwe in touch, one love, story za uzushi hazijengi. Wanangu waelewe, au sio wanaharakati Tanzania, peace.
Sawa sawa. Anaitwa Bino toka Nyasa, anapata vyema katika Nipe Tano show inayoendelea hapo studio, na mkubali sana Daz B Tanzaniano.
Aire, aire Tanzaniano. Peace and love.
Okay, Gangana na Susan, kama leo Yanga atakufunga basi na tembea. Daz Baba, wewe ni Yanga ama ni Simba?
Taifa Stars yani.
Urasta ni kwenye vilabu Dazi. Acha mambo yako bwana.
Taifa Stars Simba bwana. Kwani mimi Taifa Stars timu gani? Mimi Simba.
Kwa hiyo wewe ni Simba wewe.
Mimi ni Simba ambaye ni Taifa Stars.
Simba leo itashinda Yanga ama ifunge Yanga leo?
Mimi ni Simba ambaye ni Taifa Stars. Sasa sijui hapa mimi siwezi kutabiri mpira dakika 90 bwana. Tusiandikie nini yani, tumwachie Mandala.
Utakwenda Taifa kucheki game ama utaenda?
Nafikiri hapa bado tunafanya interview na bado nikitoka hapa kuna ratiba zingine inabidi pia nifanye.
Lakini ushai kwenda Taifa kucheki game mara kwa mara ni?
Simba Day nilikuwa pale kama Simba Day nafikiri 8/8 ile siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 nilikuwa pale kutazama chama langu liko vipi.
Chama lako la taifa Simba.
Simba, Taifa na Taifa Stars.
George Bwire kutoka Geita. Mr. Daz Baba, mna mpango wa kuifanyia remix nyimbo zenu hususan Kamanda na Barua ili ziingie usoni sokoni upya? Fikiri ni wazo zuri jamaa amesema ile. Je, hiyo ipo?
Ya uwezekano huo upo, lakini inatakiwa mtu ambaye tunaweza kufanya contract nzuri na akaweza kusimamia project hiyo ikaweza kufanyika. Ni makubaliano tu, nafikiri mtu kama Feruzi anaweza kukubali. Sidhani kama atasema hapana au mimi, ila sisi kwa kawaida yetu hatupendi sana kufanya remix, tumezoea kuendelea. Kwa sababu remix hata watoto wetu watakuja kufanya na sisi wenyewe pia tutafanya chache chache.
Kuendelea. Katika watoto wako kuna mmoja ambaye unaona dalili ya kufuata nyendo zako za kuwa mwanamuziki?
Siwezi kufuatilia sana sababu mimi na mind sana waendelee kusoma.
Unaona watu wakaze sana kwenye masomo ama vipi?
Kakaze kwanza kwenye buku kama mimi nilivyokuwa na wao kwanza iwe hivyo. Yes, afu baadaye kama baadaye utakuja kugundua tu automatic, kwa sababu kibongo bongo hatuna akademi nyingi za kuanza kumpeleka mtoto sio akafanya nini specialize.
Utakuja kugundua vipaji vyao baadaye. Kwa hiyo ukiona mtoto anaanza kurap rap una mind hivyo. Oye, acha mambo yako.
Wewe si kama mind, unaangalia unaangalia na unachohitaji wewe, kama shule anafaulu, afahamu mambo hayo, anacheza mpira au nini, kwa sababu ni vipaji, si wenyewe tumetokea huko. Sasa ukizuia hiyo ni kama mtawala, ila usimkomandi aende kwenye njia zako wewe unazozitaka kama mzazi, hiyo ni mbaya.
Wewe ulishawahi kucheza? Okay. Bwana, mimi naitwa Nyemo MC natokea Keko hapo. Mimi ni Ngoma Moko na hivi naomba kampani yako kwa Daz Baba, ameandika namba hapa, talk to me. Sema na ngoma yake anataka umpe kampani, inakuwaje?
Ya bless, ya maelewano tu, kama tunakaa tunaongea, tunajua inakuwa vipi, inakuwa vipi, tunafanya kazi kwa sababu kikubwa tufanye vizuri, kutokufanya vibaya, au sio? Lakini tukikutana
Nite Iga Ufe from Watata wala Bata wa Mbagala, bila Daz Bongo isingesimama hadi leo. Kweli?
aile wana wa TMK, wana wenye upendo wanaelewa kwamba harakati zingetoka wapi, zimetoka wapi. Kwa sababu katika labda wanaongea katika watu wa uimbaji, Daz Nundaz naweza kusema kwa ujumla Na Tanzania hadi sasa hivi sisi tupo kwenye uimbaji tu bado, lakini ni muda mrefu, ndio maana wanaongea hivyo wanangu wa TMK, sababu ni homeboys wanaelewa kitambo. Hata Fiesta sijui show gani kubwa za kina nini Tulifanya pale Temeke na Phil, wengi wanangu kina Nature, Spectre nani wana yani ile mwanje mwanje.
Ulikuwa unakimbiza tu.
Kwa hiyo Homeboys Temeke big up sana, na Ilala Tabata nini big up ma Homeboys Tanzaniano. Yes.
Daz Baba, palipo riziki huwa pakosi chuki, ndo maana kutafuta mie Kazi ili mradi
wala sichoki. ni popote pale, mtu ziki yako upate, ila najua wapo wanaochukia, hasa wakisikia mtu fulani anaendelea. Uliposhika na mwenzangu shikilia, tukaze kumwomba Mola atatusaidia. Niite Daz Baba ukipenda,
niite Daz Mwalimu, elimu dunia.
Yatima nazurumiwa ndo maana na machungu. Kama unajua akisaidia kilio changu, siwezi kupata kashi nikiwa nimekaa, yani pasa kusafa ho mtu sife njaa.
Shukran sana bro.
Tusome tujenge, au sio?
Yeah.
Are
Bless.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.